Karibuni katika darasa la kutoboa mfuko wa nyuma wa suruali. Kinachotakiwa, unatakiwa uchukue kipande chako kama hicho, ukigandishe canvas, namaanisha stiff, then unapiga mstari mmoja katikati, alafu unachukua tepu yako unapima robo inchi, robo inchi, robo inchi mbili ziwe robo inchi mbili ziende kushoto na robo inchi mbili ziende kulia. Then utasogea mbele tena utaweka hivyo hivyo robo inchi, robo inchi. Ukishaweka robo inchi kama hivyo, kinachofuata utapima ukubwa wa mfuko. Mfuko wetu ni 5 kwa suruali yetu yenye kiuno 32. Mfuko wa sentimita wa inchi 5 unatosha kabisa. Then utapiga mistari.
Unaweza ukampigia simu.
Nikukumbushe tu kwamba mfuko wa inchi 5 unafaa kwenye suruali ya kiuno 32 kuendelea. Ikifikia 40 ni mfuko wa inchi 5.5 mpaka inchi 6. Utapiga mistari yako kama hivyo unavyoona. Karibuni sana jamani. Usisahau tu kusubscribe channel yangu hapo ili upate kila darasa tunalolirusha hapa. Karibuni sana. Utapiga mistari yako ya pembeni kama hivyo nayo ili kujua unapoishia ni wapi wakati wa kushonea. Hakikisha pia katika kushonea usipitishe, ishia hapo hapo kwenye mstari wako uliopiga wa pembeni. Hapo ni center ya mfuko katikati, na maanisha center ni kati ni 2.5. Hicho ni kipande chetu cha mfuko. Kuna engo hapo, hiyo ndio unayofuata. Unahakikisha unakaa katikati ya darts ya kipande cha nyuma. Hakikisha unatoboa kipande cha nyuma cha suruali upande wa kulia, usije ukatoboa upande wa kushoto, labda kama wewe mwenye suruali yake au anataka mifuko miwili. Karibuni sana. Then utakunja kipande chako hapo. Kwanza utaweka ukubwa wa mfuko. Ukubwa wa mfuko ni 5 kama tulivyosema. Utachukua kipande chetu utakikunja kama hivyo. Kisha kunja kama hivi, utakiweka, utahakikisha kwamba darts ilipoishia ndo hapo hapo unaposhonea, ili visije vikakinzana.
Pamba tayari kweli. Mm.
Unashona kwenye mstari wa pili kutoka pembeni au wa pili kutoka katikati kwenye mistari mitano. Na pia katika wakati wa kuchorea hii mistari yetu hakikisha unakandamiza, kwa sababu ukigandamiza huo mstari ndio unaokupa njia ya wewe kukunja vizuri huo mfuko, hicho kipande cha mfuko. Kwa hiyo karibu tuwe pamoja, nafuatilia kwa makini sana. Kila kitu ni rahisi kama utapenda kufanya. Piga uzi wako mwingine,
Naam kamanda. Salama hali?
utapiga uzi wako mwingine, unaishia hapo na hakikisha unakomeshea vizuri.
Haya, sawa. Sawa sawa. Haya.
Uchafu kwenye kazi kwa fundi hautakiwi. Nyuzi nyuzi zote unakata vizuri, unafanya kazi kwa utulivu.
Ah.
Hapo nilikuwa nimepitisha kidogo, hivyo nimeparejesha pale pale panapotakiwa size.
Mm. Eh.
Kitu kinachotakiwa, unatakiwa uchane kwanza hiki kipande mpaka mwisho. Mimi hapo nimesimplify kwa sababu ni fundi, ninaelewa. Unahesabu hiyo mistari mingapi, unahesabu, unakata katikati ambapo hujapashonea. Ukishakata kama hivyo, unahakikisha kipande cha chini haukikati mpaka mwisho. Naona naangalia kwenye, nachungulia kwenye mkasi hapo, unakata kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwanza, ndio unachana hapo itokezee upande wa pili. Kwa mimi nimechana zote kwa pamoja kwa sababu mimi ninajua. Nimechana kama hivyo, itokezea mwisho huku, then ndio unaanza sasa kufuatizia
Salama hali? Wazima.
Lazima.
hicho kipande cha ndani sasa ambacho ndio cha nguo yenyewe.
Haya, asante.
Unakata Hakikisha ukikata mkasi wako usipitishe hapo uzi ulipoishia. Unakata inaishia hapo kwenye engo, unakata unapeleka hadi kwenye engo tena, kwenye engo pembeni, kwenye uzi. Umekata katikati ndio, lakini ukifikia hapo unaacha nchi moja unaikatia iende pembeni kwenye engo
Mm?
kama hivyo. Unakata na huku pia. Fuatilia kwa makini, fuatilia kwa makini. Kilichofuata unakunjia tu hapo tena. Sasa mfuko wetu upo karibu kukamilika huo. Unakilazia ndani huko.
Mm?
Ukishakilazia ndani, ule mstari wako wa mwisho uliobaki ndio utakao kupa jinsi kipande kitakavyolala vizuri kwa hesabu. Hicho hapo unakilazia huko, unapiga uzi wako hapo, unaona, unalazia kwenye mstari wa mwisho kabisa wa hicho kipande.
Sekatini.
Kisha lazia, unapiga uzi wako kuanzia mwanzo mpaka mwisho, unapiga uzi mpaka mwisho. Unaona, kisha piga uzi mpaka mwisho, unakata, unageuza na hicho kingine nacho kwenye mstari wa mwisho. Umeona, wa mwisho sio wa pili, ni wa mwisho kabisa ndio unaolazia, alafu nakigeuzia upande huu wa huko chini kwa ndani, unakiingiza kwa ndani, unakilaza hapo kama hivyo, unalinganisha vizuri, unahakikisha hapo ndo hapo hapo unapotaka kupiga mstari unaweka, then unapiga, unashona. Karibuni sana, tufuatilie kwa makini jamani.
Ndahe ule kamera hui. Ndahe ule kamera hu.
Karibuni sana. Unahakikisha hiyo naona kuna vivyo visehemu vilivyobaki vidogo vidogo unavivuta ndani, vile vya ncha vilivyobaki unavivuta vizuri kwa ndani, hivyo ndio vinasababisha mfuko unakaa vizuri.
Mm? Niyo simu ya mwaka.
Then unabana hizo ndimi mbili, ukishazibana na mkono wako unabana vizuri kama hivyo unavyoniona, unaweka kwa huko, unapigia uzi kwa juu kwa huko ndani huko, hivyo vilimi visije vikarudi tena huko na huko.
Mm? Sina hela.
Then unakata.
Kama mia zinga.
Karibuni.
Mm?
Usisahau kusubscribe channel yetu kama tulivyosema, subscribe channel ya Kipepeo Tailoring ili tupate madarasa, ili upate madarasa yetu.
Amitumia tumia kibwa mia na hamsini ngana. Ibala ukiongea sini ya sushi.
Kila darasa tunalorusha humu utalipata. Mambo ni marahisi. Mfuko wetu umekamilika, nafikiri umeona, bado tukufungia kwa ndani. Hakikisha hiyo vilimi vinakaa vizuri kwa ndani, unakishonea kama hivyo.